Habari za wakati huu vipenzi vyangu, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Napenda kuwakaribisha kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala la fashion and design. Hivyo napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono iliyo bora, mishono ya kisasa ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeza maneno yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka aina mbalimbali za mishono ambazo unazitaka, basi tutaweza kukuonyeshia hapa TZ Fashion. Usiache tu kucomment na kulike video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Siku ya leo tunaendelea katika sehemu yetu ya pili ya kusema kwamba tunaanza kupiga kura kwa ule mgeni. Ni kwamba tunapiga kura mishono ambayo utakaokuwa unaupenda kati ya hii hapa, ili tuweze kupata mishono iliyo bora ambayo mishono ni ya mwezi wa 7. Kwa hiyo mpendwa wangu, piga kura mshono ambao utakaokuwa unaupenda, na kupiga kura ni kuweza kuweka like au comment kwa mshono wote utakaokuwa umeupenda. Unaweza kuweka vikopakopa vingi katika mshono wako, ama unaweza kuweka like katika mshono ambao utakaokuwa unaupenda. Lakini pia TZ Fashion tumeandaa program kabambe kabisa ya kuweza kutembelea makabati yenu ya nguo, kuweza kupangilia mishono ya aina mbalimbali. Kwa hiyo kama wanataka kupangiwa kabati na TZ Fashion, basi hii ni nafasi yako. Fuatilia TZ Fashion. Ikifika mwezi wa 7 tutaanza kupanga nguo za kabati lako. Kama unapenda aina fulani za nguo, unaweza ukacomment hapo ukasema mimi napenda kuvaa mishono ya aina fulani, basi na sisi moja kwa moja tutaweza kukupangia kabati lako kutoka Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa events mbalimbali pia tunakuwa tunapanga mishono ya events mbalimbali. Kama unataka kupangiwa kabati lako na TZ Fashion, hii ndio nafasi yako mpendwa wangu, maana TZ Fashion kila siku tuna upload video ya mishono mipya na ya kisasa. Tukianzia na mshono wa huo hapo, nimepata comment nyingi sana, watu wanasema kwamba sipati nafasi ya kuweza kueleza mishono kwa undani zaidi. Kwa hiyo nikasema acha nichukue fursa hii ya leo niweze kuwaelezeeni mishono ya undani zaidi, mishono inashonwaje, ina designiwa vipi. Kwa hiyo tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho, nitaweza kueleza baadhi ya mishono, sio yote, lakini baadhi ya mishono mizuri nitaieleza hapa. Lakini usiache kuweka komenti yako kwa mshono ambao utakaokuwa umeupenda ili tuweze kuupigia kura. Haya, tunaanza na mshono huo hapo. Umebeba na kitambaa cha red. Kitambaa hiko cha red kimeweza kuvaliwa kwa muonekano wa kipekee, lakini pia tunaona kabisa kuna mshono huo hapo black mwanzo mwisho, ni mzuri na umeweza kupendeza. Hiyo ni skirt na blouse jamani, ni nzuri na imependeza sana. Tukiendea na vazi hilo hapo, ni gauni limebeba sana na black and white. Ukiangalia rangi zake zimeweza kutulia sana katika muonekano huo wa hilo vazi. Kwa hiyo vazi hilo ni nzuri sana. White ndo kama hizo jamani. Nilishazungumza habari za white. White iko vipi? Hiyo ni nguo ya tight, mikono mirefu, short, lakini ni nzuri na ya white. Hapo rangi hizo zimebebewa sana na cream na green. Kama hivyo tunavyoona, cream na green imeweza kuvutia sana kwa muonekano huo hapo tunaouona. Haya, tuende katika vazi letu jingine, ni hilo hapo. Angalia tu rangi zake zimetulia sana. Hiyo ni gubeli jamani. Watu wanauliza maswali, hiyo ni nguo gani? Hilo ni gubeli jamani. TZ Fashion hapa tunaleta mishono ya aina mbalimbali. Kwa hiyo kila mshono unaotaka kujua, we comment. Hujaelewa mshono wowote, unaweza ka comment hapo na tukakuletea mshono ambao utakao kuwa umeupenda au umeweza kuutaka. Haya wapendwa wangu, twende kwenye vazi letu jingine, hilo hapo. Limeona kabisa kitambaa chake ni kizuri, limebebewa na lesi kwa nje, lakini angalia mikono yake ni mikubwa. Mikono hiyo tunaita mikono ya tarumbeta, maana mikono yake ni mikubwa sana. Haya, tukiendelea na vazi hilo hapo, tunaona kabisa muonekano wake ni mzuri, limebana kwenye tumbo, hips limebana, ni nzuri na imeweza kupendeza. Na hiyo nguo nyuma inakuwaga ina mpasuo, kwa sababu hauwezi kuweka hiyo nguo ikiwa haina mpasuo kwa nyuma, utakosa nafasi ya kuweza kutembea.
Kwa kitenge lakini kuna mishono ambayo unaweza ukaweka bila mpasuo, kama mishono ya mavazi ya nguo za mipira. Unaweza usiweke kitenge, unaweza usiweke mpasuo na ukatembea vizuri tu, au unaweza kuchana kwa pembeni na ukapendeza sana katika muonekano huo wa hilo vazi. Tukiendea na vazi kama hilo hapo. Hilo hapo vazi lake hiyo ni batiki. Angalia kitambaa chake, angalia kilemba kilivyofungwa, angalia hilo vazi ni zuri na limeweza kupendeza. Hilo ni gauni la mikono mirefu. Hatulioni vizuri, lakini ni gauni la mikono mirefu la simple la kuvuta marinda. Watu wanaweza ni gauni la kufanya la kuvuta marinda. Hilo gauni limevutwa marinda. Tukianzia hilo hapo, hiko ni kitenge kimevaliwa kwa nje, lakini ndani kumewekwa red. Na hiyo red nimeweka marinda ya kupanga. Marinda ya kupanga ni yale marinda ya shule jamani. Sasa marinda ya kupanga ni yapi? Ni yale ya shule. Marinda ya kupanga ndio yanaitwaga marinda ya shule. Tukienda katika event sasa, tunaingia katika events, kuna hiyo hapo, hiyo ni ya blue. Muonekano wake tunauona jamani, ni nzuri, imeweza kupendeza. Tukienda kwa hiyo hapo ni white, mikono yake angalia, mwamvuli umeweza kubeba kwa chini, lesi imeweza kuwekewa. Nilishazungumza kuhusiana na habari zima la lesi, nikamwambia ni kwamba lesi inapendeza sana ukiweka katika kitambaa au kitenge. Umeona kama huyu ameweza kuwekea kitenge, kitambaa chake ni cha white, lakini ameweza kuweka lesi ya rangi ya white na amepangilia vizuri. Mikononi huko ameweka mwamvuli wake mzuri tu na ameweza kupendeza. Haya, tuna kapo hiyo hapo ya white, wamependeza sana muonekano wao, muonekano wa hizo nguo, yaani wamekuwa very nice, wamependeza sana. Tukiendelea na vazi letu jingine hilo hapo ni simple. Hili vazi jamani ni simple sana. Unaweza ukafungia na mkanda, unaweza ukaliachia hivyo hivyo likiwa refu likiwa fupi linapendeza. Mama vijacho ndo kama hivyo jamani, tunaona imependeza sana katika muonekano wake. Red color ndo hizo tunazoziona. Jamani, red color ni color ambazo hazipotei. Red color kila siku zinakuwa zina muonekano mzuri kwa sababu ni one color. Red color, white color, blue color, yani inakuwa ni muonekano mmoja mzuri sana. Kwa hiyo yani hazipoteagi. Kwa hiyo zitakuwepo na zinaendelea kukuwepo kwa fashion tofauti tofauti za mishono. Hiyo hapo jamani, hiyo nguo ina mikanda ndani. Msije mkafikiria kwamba kwa nini imetight mbele. Ndani kunakuwa kuna mikanda ambayo unaifunga kwa nyuma ya mgongo. Kwa hiyo kama unataka kujua inafungwaje hizo nguo, we just comment hapo, nitakuelekeza jinsi ya kuweza kufunga hiyo mikanda kwa nyuma. Muonekano uko hivyo, lakini kwa nyuma unakuta ni kama mfano wa gubeli. Yaani mbele kunakuwa hivyo, lakini nyuma kunakuwa kama mfano wa gubeli. Hiyo ni tight, tumeshaelewa. Tumeona hapo maua ameweka katika hips, juu ya muonekano ni mzuri na imeweza kupendeza sana katika muonekano huo ambao tunauona hapo. Tukiendelea na vazi letu hilo hapo. Pia hilo limeweza kufungiwa mikanda kwa nyuma, mikono ni mirefu, kala zake amezichagua ni nzuri na zimeweza kuvutia. One color ndo kama hizo, zinaendelea kuvutia, yani zinaendelea kuwepo na zitaendelea kuwepo. Mimi wapendwa wangu sina la ziada, nawapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion, msiache kupiga kura. Kwa wale ambao hawaja subscribe, wa subscribe channel yetu, wasipitwe na video zetu. Endelea kupiga kura kwa mishono ambayo mnakuwa mnaitaka.